Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu sana katika chaneli yetu hapa ya Ukuu wa Mwafrika tunapoongea mambo mbalimbali na vitu mbalimbali. Na tumeona kumekuwa na mkanganyiko baada ya vyombo vya habari kutangaza kuwa Tanzania imepokea msaada wa chakula kilichoongezwa virutubisho kutokea Marekani ambao ni mchele, maharage pamoja na mafuta. Sasa kumekuwa na mkanganyiko, na mkanganyiko huu yes, kweli umekuwepo kwa sababu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunakumbuka waziri wa kilimo wa Tanzania Mheshimiwa Hussein Bashe alikuja akaongea akasema kuwa Marekani maana kwanza kitu cha kwanza imesemekana kuwa sio serikali ya Tanzania, hapana, sio nchi ya Tanzania ndio imepokea kile chakula. Ndio maana ikabidi waziri husika wa wizara husika wa kilimo Hussein Bashe aje kuongea akasema kuwa waambieni Marekani kuwa hatuhitaji sisi chakula cha msaada kwa sababu chakula tunacho. Kwa maana yake yeye alivyotolea maelekezo alisema ni NGO ndio imepokea na kupeleka kwenye baadhi ya shule huko Dodoma. Kwa hiyo ndivyo Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo wa Tanzania, ameongea. Lakini taarifa ile ilikuwa inasema ni Wizara ya Kilimo ya Marekani ambayo imetoa msaada wa chakula kilichoongezwa virutubisho. Lakini wakati huo huo kukaja kukatokea tena shirika la viwango Tanzania TBS, wao wakaja wakasema nao kile chakula kilifuata taratibu zote na kimepimwa, kile chakula kiko salama kabisa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa mkanganyiko hapa ndipo ulipoanzia kutokea. Ndio maana unaona huku kwenye mitandao watu wakawa wanaongea sana, kwa nini na kuwaje waziri aongee hivi alafu shirika la viwango limesema lenyewe limethibitisha. Wakati huo huo tunakumbuka kutokea kwenye mtandao wa Jamii Forum waliposti au walitoa taarifa kuwa Iringa kuna wanafunzi 17 ambao wamekufa, no, wamelazwa. Wanafunzi 17 wamelazwa na mmoja amefariki kwa kula chakula cha msaada huko mkoani Iringa. Kwa haya ndiyo mambo sasa ambayo yamekuwa yakileta mkanganyiko, hiyo msaada wa chakula kutoka nje ya Afrika na hivi, lakini iko namna hiyo. Sasa mimi maoni yangu ni nini? Na mimi ninaamini nina uhuru wa kutoa maoni kama Mwafrika, sio kama Mtanzania tu, kama Mwafrika, kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa Afrika. Na vile vile tukijua kabisa kuwa Tanzania pia imechangia sana kupitia baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuleta uhuru kwa baadhi ya mataifa kama 14 hivi hapa Afrika. Kwa mimi pia ninaongea katika dhana ya Uafrika wangu, kwa ninaomba nieleweke hivyo. Niko naongea katika Uafrika wangu nikiungana zaidi na Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe kwa kile alichokiongea, kwa sababu Afrika hatuhitaji misaada ya chakula. Afrika tuna ardhi ambayo tunaweza tukalima chakula cha kututosha, lakini tunapokea vyakula kutoka nje vilivyoongezwa virutubisho. Matokeo yake vyakula hivi ndivyo vinavyofanya Waafrika wengi wanakuwa na shida, wanakuwa na matatizo. Tuliwahi kusikia baadhi ya nchi fulani watu waliopokea vyakula mabinti wakawa ni wagumba baadaye, hawazai. Kumbe shida ni nini? Yaani chakula kipigwe mbolea na hivi na hivi, alafu kiende kiwandani tena kikaongezewe vinasaba, si virutubisho, ndio tunarudi pale pale kwenye nini? Kwenye GMO, ambayo GMO ni genetically modified organism, ambayo nchini Urusi Vladimir Putin amepiga marufuku, na ukipatikana unafanya utafiti wa GMO nchini Urusi, wewe unachukuliwa moja kwa moja kuwa ni mtumiaji wa nuclear weapon kwa nchini Urusi. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya mimi ni maoni yangu. Lakini maoni haya yanakujaje? Yanakuja baada ya kufanya utafiti mwingi sana na kuweza kujua kuwa baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1945 kuisha, mbele huku population ikawa ni kubwa sana duniani, ulimwenguni, population ikawa kubwa sana, ikaenda sana na ikaifanya ikawa inatishia taifa la Marekani au ustawi wa taifa la Marekani. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1973 wakati wa mtawala mmoja alikuwa anaitwa Richard Nixon ambaye alikuwa ni rais wa Marekani, akampa kazi ya kufanya yule Chief Secretary wa White House ambaye kipindi kile alikuwa anaitwa Henry Kissinger, ambaye juzi hapa ndo amefariki na umri mkubwa sana, umri wa miaka kama 100, lakini anajulikana kama ni mwanadiplomasia ambaye kweli alifanya diplomasia kubwa sana, alizunguka sana duniani. Henry Kissinger alienda Vietnam, akatoka Vietnam akaenda China, ni katika kuunganisha, akatoka China akaenda Urusi, yani kwa sababu haya mataifa walikuwa ni mahasimu wakubwa sana wa Marekani. Kwa Henry Kissinger akawa anafanya hiyo kazi ya diplomasia, ndio maana anajulikana kama mwana diplomasia. Kwa hiyo Richard Nixon, rais wa Marekani, akampa kazi Henry Kissinger kwa ajili ya kufanya study, ajue watafanya nini ili kuzuia sasa population ya watu duniani isiendelee kukua. Na hizi habari ninazokuambia, nenda mwenyewe ukasearch kwenye Google, andika NSSM -200, utaandika we mwenyewe, na hili nimekuwa nikiliongea sana. Utaandika pale kwenye Google NSSM -200, ikiwa na maana ni National Security Study Memorandum, ndio kirefu cha NSSM, National Security Study Memorandum, ambayo sasa alikuja baada ya kufanya utafiti huyu Henry Kissinger, na kwenye utafiti wake ule akaja akagundua, ndio akaja na solution kuwa wanatakiwa watumie chakula kama sumu kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu duniani. Siongei haya kwa sababu ya akili yangu, naongea kwa sababu ya utafiti ambao nimeufanya, na we nimekuambia nenda kasearch kwenye Google, andika NSSM-200, utaona huo mkakati mzima ambao sasa Henry Kissinger alikuja nao, ambao baada ya Richard Nixon kuondoka madarakani, ilipokuja 1974 baada ya kuingia Gerald Ford, ukawa ni mswada sasa, mswada na ukapitishwa ukawa ni sheria mwezi wa 12 mwaka 1974 nchini Marekani. Lakini katika vitu vingine pia walisema pia waanzishe pia NGOs, ambazo NGOs hizi watazitumia kwa manufaa mbalimbali, ambapo NGOs hizi pia zitadili sana na masuala ya uzazi wa mpango, kwa sababu uzazi wa mpango pia, kumbuka pia vile vile ni kupunguza au kureduce population duniani, kwa sababu kuna watu wanaamini kuwa dunia imejaa. Ukiangalia watu kama wakina Bill Gates, wakina George Soros, wakina Fauci, wanaamini kuwa dunia imejaa. Kwa hiyo ndio maana utakuta magonjwa yanaletwa, alafu inatafutwa chanjo, ile chanjo sasa ndio inakuja kudili sasa na watu zaidi. Na mengi mmekuwa mkiyasikia kuhusiana na watu kama wakina George Soros, watu wakina Bill Gates, sihitaji kuyaongea sana, lakini naongelea hapa kwenye chakula kwa sababu utafiti aliyoufanya huyu Henry Kissinger mwaka 1973, 74 mpaka kuja 75, ndio akatoka na majibu to use food as weapon, to weaponize hivyo. Sasa tunakuja hivi, ilikuwa ni sikumbuki sana, ilikuwa ni mwaka 1900 na ngapi sijui. Kuna daktari mmoja ambaye yeye alikuwa ni mzungu, ambaye sasa wasemaga wazungu wakizeeka wanageuka wanakuwa malaika. Yani wakuta sasa amefanya mambo mengi, inafika mahali ambapo inabidi aanze kujuta, na akijuta anaishia kuandika vitabu sasa na kusema ninajuta. Hayo ni mambo tu kwa wakubwa yapo tu. Tunakumbuka hata mzee wetu Mwinyi naye aliwahi kuandika kitabu chake mle ndani akaandika ninajuta kuwapa Waarabu Loliondo. Haya, mnakumbuka mzee Mkapa naye, mnakumbuka anasema kuwa kwenye kitabu chake kile alichokiandika akasema ninajuta kutumia pesa, nafikiri zilikuwa pesa za escrow za nini, kufadhili kampeni za CCM. Kwa ni kawaida kwa watu ambao sasa wakuta amefanya mambo mengi, lakini anafika mahali sasa alipofika pale kwenye utu uzima anaanza kujutia, akiangalia kule ndio unakuta sasa anakuja kuconfess. Na mtu anapo confess kama hivyo, basi unajua basi huyu alikuwa ni mtu wa Mungu, ndio maana unaona amefika mpaka mahali pa kuconfess. Sasa huyu mzungu akawa wakati kwenye uzee wake akawa anasema, ana confess kuwa walijenga maabara nyingi nchini Afrika Kusini na walianza kuwa inject ugonjwa wa ukimwi watu wa Afrika Kusini, alafu baadaye wakaja wakaleta mbegu hizi za GMO. Kwa ukumbuke sasa ina linki pamoja na nini na ile ya Henry Kissinger. Na tunakumbuka mwaka 1999 uzazi wa mpango ulianziaga Msumbiji. Wakaanza kusema sasa uzazi wa mpango kwa sababu ndugu yangu Mpoki ameandika kitabu kinaitwa maisha magumu, no, mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa binadamu. Kwa maana yake tumetengenezewa maisha magumu makusudi kabisa.
Ile Kiswahili makusudi kali. Tumetengenezewa mifumo hiyo ambayo ni mifumo, yani hata ufanyeje ni mifumo migumu. Kwa maana yake umetengenezewa njaa, alafu kwenye ile njaa wamekuletea uzazi wa mpango, na ule uzazi wa mpango na wewe mwenyewe utaona, kwa sababu kweli mimi nina njaa. Kinachotuzuia tusizae ni nini? Ni kwa sababu najiuliza nitawalisha vipi hawa watoto. Haya, pia bado ukatengenezewa mfumo wa elimu wa koloni, ukaleta mfumo wa elimu ambao utaulipia ghali sana. Kwa hiyo maana yake wanataka kufanyaje? Kudili na ku reduce population. Lakini vipi kama Afrika tungekuwa tunajifunza mambo ambayo tunadili nayo kama kilimo, tunadili nayo kama madini, tunadili nayo kama uvuvi, tunadili nayo kama ufugaji. Vipi watoto wetu tungekuwa tunawafundisha? Unadhani kuna mtu angekuwa ana wasiwasi kuzaa watoto wengi? No. Kwa ni mifumo tumetengenezewa. Kwanza umebanwa kwenye chakula, alafu ukitoka kwenye chakula unaingia kwenye elimu, ambayo elimu na yenyewe huku tumeletewa Afrika ni tunaita miseducation. Maana elimu ambayo haiko connected na rasilimali ulizonazo, that is not education. Hiyo ni something else. Hiyo ni scam, sio elimu. The same hata demokrasia ambayo haiko connected na rasilimali ulizonazo, that is not democracy. Rafiki yangu mmoja anasema that is democracy, not democracy. Kwa sababu demokrasia nzuri maana yake wewe uweze kunufaika na rasilimali ulizonazo. Ndio vitu vinavyotokea huko Afrika. Kwa hiyo huyu mzungu akakiri hivyo, na baadaye akasema, baadaye tuliona kwa sababu virusi vya ukimwi vikiingia kwenye mwili wa binadamu, vikikuta mwili uko vizuri, si zile kinga za mwili zinapambana na wale virus. Kwa wakasema baadaye wakaamua sasa kupeleka wapi? Kupeleka Afrika Kusini mbegu hizi za GMO hizi, ili kuweaponize sasa zile kinga za nini, za ile miili ya watu wa Afrika Kusini. Na ndio maana leo hii hata ukienda kufuatilia wewe mwenyewe Afrika Kusini hawana mbegu hata hii moja ambayo ni ya asili. Ndio maana unaona rate ya maambukizi ya ukimwi Afrika Kusini yako juu sana. Lakini huko kusini mwa jangwa la Sahara kuna kitu kinajulikana kama BLS States. BLS States ni nini? Ni Botswana, Lesotho and Swaziland, ambao hawa wana import mbegu zao kutoka Afrika Kusini, kwa sababu na wao pia wana mbegu. Lakini hawa Afrika Kusini wana import mbegu kutokea wapi? Kutokea Marekani. It means siku Marekani wakiacha kuproduce zile mbegu, manake Afrika Kusini ndugu zetu watakufa njaa. Hii ni tofauti na nchi zingine kama Zimbabwe, kama hapa kwetu Tanzania na kwingine, kwa sababu Tanzania tuna mbegu nyingi sana za asili. Na wakati fulani ninakumbuka serikali iliwahi kupiga marufuku utafiti wa mbegu za GMO, labda kama zimeanza sasa hivi. Kwa hilo hatuna shida nalo. Lakini ni nini tunachokiongea? Kuwa nikasema mimi pale mwanzo naungana sana na Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kitu alichokiongea kuwa ni ukweli, hatuhitaji chakula kutoka nje ya Afrika. Mheshimiwa Hussein Bashe alisema kuwa walete hapa kama wataka watupe fedha. Okay. Nakumbuka kauli moja ya mzalendo wa Afrika ambaye aliuawa na kibaraka mtiifu wa mataifa ya nje hasa Ufaransa pamoja na CIA ya Marekani, Blaise Compaore. Lakini huyu mzalendo alikuwa anaitwa Thomas Isidore Noel Sankara. Aliwahi kuongea akasema, Afrika hatuhitaji mabaki ya chakula kinachotoka kule kwao waje watuletee. Kama kweli wanatupenda watupe mbolea na watupe matrekta kwa ajili ya kulima ili tulime mazao yetu wenyewe. Lakini wanaambiwa no, ngoja tukupe nini, msaada wa chakula. Lakini nina rafiki zangu wako kule Marekani. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia, anasema huo mchele ambao sijui na hivyo vyakula mnavyoletewa Afrika, huku Marekani wao wenyewe hawali. Wao wana import vyakula kutokea Afrika. Si unaona hapo, na vingine kutokea huko bara la Asia. Ndicho hicho niambia rafiki yangu, yuko Marekani. Ananiambia nyinyi pokeeni hivyo vitu, shauri yenu, kwa sababu sisi wenyewe huku ni wa Marekani. Hakuna taifa linalinda raia wake kama Marekani. Hakuna taifa linajali raia wake kama Marekani. Kwa hiyo akaniambia hivi kuwa huku sisi Marekani haviletwi hivi vyakula, yani hatuli hivyo vyakula, tuna import vyakula kutoka nje ya Marekani na vile ambavyo hapa vimehakikiwa. Kwa hiyo Ndio mkanganyiko uliokuwepo na vyombo vya habari vingi mmesikia vikiwa vinatangaza, lakini mwisho wa siku shirika la viwango likaja likasema kuwa wao walikagua na ule mchele na mafuta na maharage havina shida kabisa. Umeona? Kwa hiyo lakini Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, akasema hebu tuwaambie Marekani kuwa hatuhitaji sisi chakula cha msaada kwa sababu tuna chakula. Ndio maana nikasema ninaamini mimi kama Mwafrika na mimi nina uhuru wa kutoa maoni, na maoni yangu yanaegemea zaidi kwa Mheshimiwa Hussein Bashe kuwa Afrika haihitaji chakula kwa sababu tuna ardhi ya kulima chakula. Ni nini kinachotufanya tusilime? Ni nini kinachofanya tutegemee misaada ya chakula kutoka nje? Ndio maana nakumbuka kauli ya Mheshimiwa Magufuli, Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake, amina. Na juzi hapa tarehe 17 mwezi wa 3 tulikuwa tunaadhimisha miaka 3 ya kuondoka kwake, na huku upande mwingine tukiadhimisha miaka 3 ya Rais Samia aliyeko madarakani katika kufanya kazi kwake. Lakini nakumbuka wakati ule Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa bado yuko hai alisema hatuhitaji misaada, ila sisi ndio tunahitaji tupeleke misaada kwa wale wanaotuletea misaada. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Nawashukuruni sana ndugu zanguni. Ndio maana nikasema kama Mwafrika nina imani na mimi nina uhuru wa kutoa maoni yangu. Kwa naomba haya ni maoni yangu, sio msimamo wa mtu yeyote. Lakini katika kile ambacho nimekiongea nimesema ninaungana na pointi ya Mheshimiwa Hussein Bashe, waziri wa kilimo nchini Tanzania, na yeye ndiye aliyekuja kutuambia sio nchi ya Tanzania imeagiza chakula kutoka nje. Hapana, hilo naomba lieleweke. Ni hizi NGO ndicho alichokiongea. Kwa ndivyo hivyo. Nawashukuruni sana ndugu zanguni, asanteni sana kwa kunifuatilia. Mungu awabariki sana.